Bana, mambo ni magumu kweli kweli kwa huyu mrembo wetu wa kuitwa Aniella. Lakini tutakwenda kujua kwa sababu huu ndo mwisho wa hii simulizi tamu kutoka kwake bidada Lisa Mwala, na bibi Uncle J niko hapo kuhakikisha ninakupa huu uhondo mpaka mwisho ili tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea mara baada ya Diego kuonekana amejijeruhi kwa kisu, na mbaya zaidi amejijeruhi mbele ya huyu bidada Aniella. Najua mlikuwa mnajiuliza nini hasa kilichoweza kuendelea, kama Diego ni mzima, kama Diego ameiaga dunia. Ibara, karibu katika huu mzigo wa Aniella sehemu ya 13, ndo mwisho wa hii simulizi. Karibu. Nisikilize Aniella. Namsikitikia sana mtoto wangu kwa kupata wazazi wa aina hii. Nilitamani sana nimlee mtoto wangu kwa amani, lakini naona hilo haliwezekani. Aniella, mimi sikulazimishi wewe uniamini, lakini unachotakiwa kujua kwamba mimi sijawahi kuja Dodoma na nataka uwe na amani na furaha. Mimi Diego siwezi kuishi nikiona wewe unaishi na watu wengine, ukicheka nao, unafurahi nao, huku mimi Diego nikiendelea kuumia sana moyo wangu. Kitu kimoja tu nachokuomba Aniella, na kuomba, unachotakiwa kujua ni kwamba sijawahi kuwaza wala kuota swala la kukupatia wewe taraka. Ninachokijua mimi, niliahidi mpaka kifo kitutenganishe. Na nikisema hata baada ya maisha haya ya duniani, mimi nitaendelea kuwa wako na wewe utakuwa ni wangu milele na milele. Ninachokiona hapa, maisha haya ya duniani hayakuwa na urahisi kwetu Aniella. Nimefeli. Natumai naamini kabisa maisha yajayo tutakuwa tuna furaha na familia iliyo bora zaidi. Na imani tutapendana bila hata ya vikwazo. Naomba umlee vizuri mwanangu, na hii nyumba ni ya kwako wewe pamoja na mwanangu Aniella. Aniella, mimi utanikuta nikikusubiri maisha yajayo baada ya haya ambayo umenifanyia yote, naona hujaridhika. Naomba sasa fanya la mwisho ili mimi nikapumzike. Na kuomba tu nitangulize mbele za haki, maana najiona kabisa kuishi bila wewe kwenye hii dunia sitaweza. Mungu wangu. Kwanza Diego aliposema hivyo akawa ananipatia kile kisu. Mie mjua niliogopa. Nikamwambia Diego, unamaanisha nini? Shika tu Aniella. Shika hiki kisu. Ni wakati sasa ambapo mimi niko tayari. He. Nyie mwenzenu, mbona mimi sikumuelewa anamaanisha nini? Nikakishikilia kile kisu. Mara Diego alinishika ule mkono wangu ambao mimi nilikuwa nimeshika kile kisu. Hapo Diego akanisogelea. Nyie, ghafla tu Diego akauvuta ule mkono wangu, akajichoma yeye tumboni. Damu pale pale zikaanza kumwagika. Uwe, Mungu wangu. Diego akawa anaanguka, nikamdaka kumzuia asije akajipigiza chini. Sasa yeye kidogo ana mwili, kwa hiyo nikawa nimedondoka naye chini, lakini nikawa nimempakata. Diego akaanza kuzungumza kwa shida sana, akasema, Aniella, mimi naondoka kwa mkono wako kwa sababu nilizaliwa na kuishi kwa ajili yako. Naomba usinichukie, sijawahi fanya kitu kibaya zaidi ya kukupenda Aniella. Sijawahi weza kukuumiza kwa sababu moyo wangu unao wewe Aniella. Sijawahi kutaka taraka wala kuja kukukashifu. Na huyo Charity hajawahi kuwa mpenzi wangu, ni rafiki na ni shemeji yangu kwa rafiki yangu, na unamjua. Mimi nimekusamehe kwa moyo mmoja. Aniella, nataka uishi ukiwa uko na furaha mke wangu. Hapo kumbukeni kisu kipo tumboni mwake, akaanza kuhema kwa shida Diego. Mi Mungu wangu, kile kisu ndo nimekishikilia kilichokuwa kimeingia tumboni mwake, damu zinatoka, anatapatapa. Sasa sijui nifanye nini, manake hapa hii kesi ya mauaji ni yangu. Kisu kikija kupimwa alama za vidole ni mimi, inaonekana ndo nilomchoma. Mungu wangu. Mara sauti ikapungua, Diego akawa anaongea kwa tabu sana, sauti yake ikawa inatoka ya chini. Akaniambia, Aniella, huna haja ya taraka sasa. Utachukua cheti cha kifo na utakuwa mjane ukiwa uko bado mdogo. Utaweza kuelewa na mtu yoyote.
Alipozungumza maneno hayo ni kwa shida, yani anaongea ile sauti ya chini. Mi machozi yalinitoka hapo, natetemeka. Muda huo moyo unaniuma, nalia, Diego. Akasema nakupenda Aniella. Aliposema lile neno nakupenda Aniella, mara akageuza macho, yani macho yaligeuka hivi. Akafumba ipaa. Kimya. Nye, nilichanganyikiwa. Nikaita pale Diego. Niliita kwa nguvu, lakini alikuwa yuko kimya tu. Nilipiga kelele, jamani, nisaidieni, nisaidieni tafadhali, Mungu wangu, Mungu wangu, jamani, Diego nisaidieni. Hapo nililia, nililia kweli kweli. Akaja mlinzi. Mlinzi alikuja mbio mbio, akaingia pale mlinzi akanikuta mimi nimemkumbatia Diego huku kisu kipo tumboni mwa Diego. Mlinzi akasema nini kimetokea hapa? Sasa wakati mlinzi anauliza hivyo, mara akaingia mama mmoja hivi pamoja na mdada, siwajui kusema ule kweli. Walivyoona hivyo akasema Mungu wangu. Yule mama akasema we mwanamke umemuua. Umemuua kijana wa watu mpole hivi, kwa nini umemuua? Nikasema jamani, naombeni mnisaidie tumpeleke hospitalini jamani, tafadhali nawaombeni. Yule mama akasema umuue alafu ujifanye kwamba unataka umpeleke hospitali. Eh? Na kuuliza wewe, umuue alafu unataka umpeleke hospitali bamu nyumba wetu? No, tutaita gari ya wagonjwa. Mlinzi akasema hebu acheni hizo jamani, tumtoe kwanza kisu kwanza. Nyie, mlinzi akashika kile kisu, ila navuta, damu ndo zinazidi kutoka. Nikasema kiacheni kwanza, tumpeleke hospitalini, si ana gari, funguo iko wapi? Hapo niliongea, ilibidi sasa mimi nijikaze. Mlinzi akanielekeza, nikachukua funguo, tulimbeba Diego mpaka kwenye gari, nikawasha gari, tukaanza kuondoka. Nilipita njia za panya, yani njia za panya namaanisha sio ile barabara kuu ya lami, nilipita za shortcut za pembe pembe vichochoroni vichochoroni huko. Nikamwaisha mpaka Muhimbili hospitalini. Kitendo cha kufika nilipiga yowe, manesi wakaja pale mbio mbio na kitanda, wakamtoa pale kwenye gari, wakamlaza kitandani. Nesi mmoja akasema jamani, nini kimetokea? Mbona mmemleta kwa kuchelewa huyu jamani, mbona kama vile tayari? Mimi nikasema tafadhali naombeni mnisaidie, nawaomba. Nesi akasema subiria hapa. Nikasema sawa. Kwa wakamchukua Diego wakampeleka ndani. Mimi nipo hapo nimeloa damu. Diego wangu jamani, imekuwaje jamani? Yaani moyo ulikuwa unaniuma mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Mara akaja yule mama alikuwa nyumbani yule, alikuja na polisi hao wanne wa kiume, mapolisi wa kiume walikuwa watatu, polisi mmoja alikuwa ni wa kike. Yule mama akasema muuaji mwenyewe ndo huyu hapa mwanamke. Huyu ndiye aliyemchoma kisu baba mwenye nyumba yetu, na huyu mwanamke ndiye chanzo cha matatizo yote kwa baba mwenye nyumba yetu. Sijui kamkosea nini. Kijana wa watu alikuwa mpole, lakini tangia kaanza na huyu mwanamke ni vurugu, machozi na damu, na hata iwaje yeye alikuwa tu anasema anampenda mke wake, anampenda mke wake, lakini nyumbani leo huyu amekuja na makaratasi ya kumuita mahakamani, anataka kumfunga, kumpa taraka na kuchukua mali zake. Sijui inakuwaje. Ameona amuue baba mwenye nyumba wetu. Hapa mazungumzo anazungumza nani? Anazungumza yule mama. Aliongea mambo hayo, mimi sijui hata ameyatolea wapi kusema ule kweli. Nilishindwa hata kujibu, maana ayasemayo huyu mama yana ukweli ndani yake. Mimi ndo chanzo cha yote. Lakini kweli Diego amefariki? Hapo najiuliza ndani ya nafsi yangu. Sasa yule mama akasema, jamani, huyu mwanamke hastahili kuishi uraiani, ni akanyongwe tu au akafungwe maisha. Sasa polisi mmoja akasema, dada, uko chini ya ulinzi, naomba tuelekee kituo cha polisi. Simama juu, weka mikono yako juu, na chochote utakachokisema kitatumika dhidi yako mahakamani kama ushahidi. Nikasema tafadhali, naomba nimuone Diego. Sasa yule mama akasema umuone ili umkate kucha, umkate na nywele, eh? Ukamalizia hizo dawa zako huko, si ndio? Hebu nenda huko bana we, nenda polisi bana we. Hapo yule polisi wa kike akanikunja mikono kwa nyuma, akanipiga pingu. Nikasema tafadhali, naomba simu. Lakini kabla sijamaliza, ilipita pale machela ilikuwa imefunikwa shuka jeupe, na ndani kulikuwa kuna mwili wa mtu ulikuwa na damu. Yule mama aliangua kilio, akaanza kusema pale Diego, Diego. Sasa mimi unajua mimi mpaka nikaishiwa nguvu kabisa, miguu ilikosa nguvu. Sasa yule nesi aliyetupokea wakati tunafika hapo hospitalini akaja, nikamwambia nesi, vipi kuhusu Diego? Yule nesi akasema poleni sana. Poleni sana. Sasa nesi aliposema poleni sana, nyie mimi hapo niliona giza, nilikosa balance, nilianguka, sikuelewa nini kilichotokea. Sikuelewa. Nilikuja kuamka niko hospitalini. Nimelala hospitalini lakini niko na pingu mkononi, walikuwa wamenifunga.
Hapo hapo kitandani nikafumbua pale macho yangu, pembeni nikakutana na maaskari. Nikakumbuka yote yaliyotokea. Nikahisi kama vile ni movie. Mnajua nililia mno kila nikimkumbuka Diego na maneno yake. Leo hii amefariki, mimi naishije sasa? Mimi naishije? Niliwaza nikaona hapa na mimi lazima nijiue. Sina cha kusubiri. Polisi aliniona niko macho, akamuita dokta. Nilipimwa pale wakasema kwamba eti mimi niko sawa, nikapewa pale madawa ya pressure na kisha nikachukuliwa mpaka kituo cha polisi. Muda wote huo akili ilikuwa iko mbali, moyo ulikuwa unaniuma sana. Nimemuua mpenzi wangu, mwanaume pekee niliyempenda na aliyenipenda kweli kweli. Kwa nini sikumwamini mimi? Yaani nilipotelea kwenye mawazo yangu hapo msikilizaji, kiasi kwamba sikusikia hata kilichokuwa kinasemeshwa na maaskari. Nilikuja kushtuka nimepigwa kofi la uso, ndo nikamtazama polisi. Akaniambia hebu andikisha hapo nini kilichotokea. Msikilizaji, mimi nilikuwa natetemeka tu, nalia mno, hata kuongea siwezi. Nilianza pale kuchezea kichapo, nilipigwa nikaambiwa niandike. Nilishika ile peni nikaandika kwamba nimemuua mume wangu mpenzi, sistahili kuishi duniani. Polisi akasoma, akasema hivyo mzima kweli wewe? Polisi hapo niuliza hivyo, mimi sikumjibu. Nilipigwa nikaenda kutupwa mahabusu. Nilikaa humo kama siku 3, nilikuwa sili chochote na sisemi chochote. Sisemi chochote na mtu mimi. Mimi nilikuwa namwaza Diego tu. Nilikuwa nawaza kile kilichokuwa kimetokea. Sikuona thamani ya maisha tena. Niliishi kwa ajili ya Diego wangu, lakini leo mbele ya macho yangu Diego amechukua uhai wake. Sikuamini. Nilitamani iwe ndoto niamke. Niliwaza nini kimetokea, lakini sikupata jibu msikilizaji. Niliona mimi nastahili adhabu yoyote, maana kweli nimemsababishia kila baya mpenzi wangu. Siku ya 4 nilikuja kufuatwa na kuambiwa kwamba nitafute mwanasheria, na nikasema mimi sina mwanasheria. Hapo nilishaamua kuishi jela, niteseke tu kwa yale yote ambayo nilikuwa nimemfanyia Diego. Nilijuta sana kwa yote. Wakaniambia kwamba kesho yake eti nitaenda mahakamani na mwanasheria nitakayeweza kupangiwa na serikali. Na muda huo nilikuwa nimeshanyolewa nywele na upara kama uso. Kweli nilipelekwa mahakamani kwa ajili ya kesi ya kufanya mauaji. Walinisomea mashtaka. Nikiwa pale kizimbani mahakamani, nilipoulizwa mimi sikuwa na maneno mengi. Nikajibu tu kwamba ni kweli nimemuua mume wangu kwa kumuumiza kwa matendo na maamuzi yangu. Na kisha nikamalizia pale kwa kumchoma na kisu tumboni. Yaani sikubisha. Hakimu alikuwa ni mama hivi mtu mzima, alinitazama kwa muda na kisha akauliza tena. Mimi hapo huku nikiwa ninalia, nikasema Mheshimiwa Hakimu, ninakiri nilimuua mume wangu mpenzi Diego wangu aliyekuwa sababu ya kuishi kwangu. Tangia ghafla yatima mpaka kumpa mateso mengi sana, kumchoma kisu mpaka kifo chake. Mimi sistahili kuishi. Naomba mahakama yako tukufu inipe kifo chenye maumivu makali sana. Sistahili kuishi mimi wala mimi sitaki kufa kifo chepesi kwa niliyomfanyia Diego wangu. Nakiri kumuua mpenzi wangu, baba watoto wangu, tena bila hata hatia. Mimi ni mnyama, sistahili kuishi mheshimiwa. Sasa watu walikuwa ni wengi mahakamani, wakakaa kimya. Mheshimiwa hakimu naye alikuwa yuko kimya tu kwa muda, na kisha akasema amehairisha, inabidi tuingie mchana. Kwa hiyo nilitolewa pale nikapelekwa kwenye chumba fulani hivi. Mara alikuja baba mmoja akasema, wewe binti, nini kimekupata? Mbona unasikitisha hivyo? Kesi yako ni ngumu sana, lakini sasa unatusikitisha. Ilikuwaje? Mimi ni wakili, naweza nikakusaidia. Nikamwambia hapana, asante, sihitaji kusaidiwa. Nataka kulipa kwa mabaya yote niliyoyatenda. Nimemuua kweli na sio uongo, naomba uniache peke yangu tafadhali. Yule mbaba alitoka huku akisikitika. Mimi nilikaa pale, nilikuwa nalia tu. Muda ulipofika nikahukumiwa kifungo cha maisha jela. Nilikipokea japo nilitaka nife, lakini najua nitafanya kila kitu ili nife huko huko jela. Kwa nilitoka pale nikapandishwa kwenye gari huyo mpaka jela. Nilifika nikapewa pale magwanda, hapo hakuna mtu anayenifahamu anayejua kuhusu mimi. Sikutaka wajue. Na simu ilichukuliwa siku ya kwanza tu kabla hata sijapelekwa ndani. Kwa niliomba mimi nipige simu moja tu, maana nina haki yangu na sikuwahi kupiga simu. Kwa nilipewa simu nikampigia Charity akapokea. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia naomba nisikilize Charity kwa umakini mno pamoja na yote, lakini Charity wewe ndo rafiki wa pekee nili naye. Naomba nitazamie mwanangu, kaa naye mlee kama wa kwako. Sasa niliposema hivyo Charity akaniambia wewe uko wapi? Na umesikia kwamba Charity alitaka kusema kitu, mimi nikamkatiza, nikamwambia sikiliza Charity, mimi nimemuua Diego na ninakimbia nchi, sitokaa nikarudi. Huyu mtoto Charity ni wa kwako. Natuma message itakayokuwa ni uthibitisho kwamba huyu mtoto ni wa kwako, na kwamba tu nisaidie Charity.
Lakini Aniella nisikilize. Nikamwambia sina muda Charito kukusikiliza. Chukua kila kilicho changu, kitakuwa ni cha mwanangu. Mpigie bodaboda Suleiman yule mnene atakupeleka kwangu nilipohamia. Hamisha vitu, kuna kadi za benki na kutumia na password pia. Duka chukua kila kitu changu. Kila kitu changu, dhahabu na pesa zikusaidie kumlea mwanangu. Namwambie Johansen anisamee. Hapo nilipomaliza kusema hivyo nikakata simu, nikamtumia message ndefu mno ya kumpa maelekezo na namba za simu, na kisha nikazima simu na kisha nikaikabidhi pale kituoni. Niliingia rasmi sasa jela. Nilipangiwa pa kulala. Nikafika nikakuta pale mama mmoja hivi na mdada mmoja hivi yupo kama bouncer hivi. Yule mdada aliponitazama akasema, hebu kwanza wewe, mbona kama sura yako sio ngeni? Kuna mahali nimekuona. Nikasema sijui. Unaitwa nani? Umefanya nini? Hapo mimi sikumjibu, nililia tu. Yule mdada bouncer bouncer akanikaba, akasema naongea na wewe mshenzi wewe. Umefanya nini? Unajikuta kiburi unijibu, si ndio? Salon nitakufundisha adabu. Wanasema asifunzwa na mawe hufunzwa na ulimwengu. Sasa mimi ndo ulimwengu. Yule mama sijui ni mdada bouncer bouncer ana mwili hivi akanisukuma, akanitupia kwenye godoro. Magodoro yalikuwa pako chini. Akachukua pale kichuma fulani vikinene kinene vikirefu kiasi. Alafu akasema sikiliza, toa nguo zako haraka. Yule mama aliyekuwa pale akasema, Mwanaidi, unataka kufanya nini? Labda hivi adhabu tulionayo ya kuishi maisha yote humu ndani, unaona, muda wote uutumie tu ukifanya makosa zaidi na kuonea wenzako kweli. Sasa yule mdada bouncer bouncer akasema, nini na wewe maza wewe, wewe unamjua huyu? Umuoni kiburi chake huyu, kaja huku lazima sasa kafanya kosa kubwa sana huko Rehani. Tunajua sasa kama ataishi humu na sisi, kwa nini sasa anatuletea dharau? Mimi namkomesha wewe, vua nguo zako hizo wewe. Huyu mdada aliongea hivyo huku akiwa ananisukuma sukuma na miguu. Yule mama akasema, Mwanaidi, kila siku unaniona nikikuhubiria tu. Hujawahi kuniona mimi upande wangu wa pili na hujawahi kujiuliza ni kwa nini ulinikuta humu peke yangu. Kama we kijike mguso huyu binti hapo. Aliongea yule mama na kisha akaenda zake kukaa kwenye choo. Kulikuwa kuna choo cha kukaa humo humo. Mimi muda huo nilikuwa nalia, namlilia Diego wangu. Ameniacha kweli, nimemuumiza kiasi cha kuto kutamani kuishi. Diego wangu nyie. Hapo nililia mno. Mwanaidi hakunigusa, alinisonya tu akasema tandika mashuka kwenye magodoro hayo wewe. Mimi nikanyanyuka pale nikaanza kutandika yale mashuka, nilitandika vizuri. Yule mama akasema kaa hapo binti upumzike. Mimi naitwa Anne. Nipo humu kwa miaka 10 sasa. Nikamwambia asante. Akasema pumzika, baadaye kuna kazi za kufanya. Hivyo utauhitaji usingizi. Nikasema sawa. Kwa nilipumzika lakini usingizi haukuja kabisa. Nilikuwa namwaza Diego, nakumbuka maisha yetu, mapenzi yetu. Nyie nilitafakari sana maneno yake Diego. Nilikuja kugundua kuna mengi yalikuwa yanaendelea nisiyoyajua. Kila aliloniambia Diego nilitafakari, na ndivyo jinsi ilivyokuwa. Lakini mbona anakataa kwamba hakuja Dodoma kunipa barua ya wito wa taraka wakati mimi nilimuona ni yeye? Sasa hii imekaaje? Kuna nini hapa katikati? Kwa nikarudia kila tukio la siku ile na maneno ya Johansen ya kwamba alinikuta chumbani chini nimelala. Wakati mimi mpaka Diego anaondoka pale baada ya kuniletea barua, mimi nilikuwa niko sebuleni, nakumbuka hivyo. Jamani, mnajua niliwaza sana. Nilianza maisha ya jela kutumikia rasmi kifungo changu, na hapo nilikuwa nafanya kazi sana tulizokuwa tunapewa. Yule Anne alikuwa ni mtu mzuri sana kwangu, na vile muda mwingi nilikuwa na huzuni nalia, nilidhohofu mno. Huyu mama Anne alikuwa anasali sana na alikuwa anasoma sana Biblia. Sasa Mwanaidi yeye aliendelea kunionea, kunifanyisha usafi chooni na humo tulimokuwa tunalala, kunifanyisha usafi. Mimi sikujali, sikujali kabisa. Mwezi ulipita nimekonda mno, nimeisha, utasema kwamba mimi ni mgonjwa. Nilikuwa nikulia tu na kushika tama tu. Nilijutia sana maisha yangu. Nilitamani Mungu anipe nafasi nyingine, nimpende Diego wangu, lakini sasa ndo nishachelewa. Siku ya birthday ya Diego ilifika. Nilikumbuka hii siku. Ndio siku ambayo sikuweza hata kula. Nilikuwa tunalia mpaka Mwanaidi alinionea huruma siku ile. Pamoja na mama Anne naye alinionea huruma. Walinibembeleza mno lakini sikuwa nabembelezeka. Yule mama Anne akasema, Aniella, tunashindwa kukusaidia hata kwa mawazo kwa sababu wewe huongei, hatujui nini kimekusibu, upo humu mwezi lakini hakuna siku hujalia, hakuna siku hujalia, hakuna siku tumecheka, hakuna siku wewe umetabasamu humu ndani, wala hakuna siku umeongea maneno zaidi ya salamu. Nini kinachokusumbua? Hebu mwambie Mungu. Sasa huyu mama Anne aliposema hivyo nikasema hapana. Mungu alikuwepo kipindi nikiwa naachwa na wazazi wangu. Mungu alikuwepo wakati mimi nabakwa kwenye nchi za watu huko, natenganishwa na familia yangu, natupwa na ndugu zangu, mwanaume wangu akiteseka. Lakini huyo Mungu nini alichokifanya? Na alikuwepo.
Ona leo niko humu kwa kosa la kumuua mwanaume wangu ninayempenda kuliko chochote. Mungu alikuwa wapi? Mungu yuko wapi? Kama yupo huyo Mungu, basi anichukue. Nashangaa kwa nini anichukui, nimfuate Diego wangu mimi? Niambieni niseme neno gani mimi nimuudhi Mungu sasa hivi anichukue? Nimekuwa ni mjinga mimi, sijipendi. Hii adhabu ni ndogo sana kwangu. Ona leo ni birthday ya Diego wangu. Hapo nililia sana msikilizaji. Mama Anne alianza kusali hiyo siku, alisali sana, alisali mpaka akanena kwa lugha. Alipomaliza na kisha akasema, Aniella, Mungu anakupenda sana, ila shetani amekukamata, lakini bado tumaini lipo. Sio wewe tu unapitia magumu, na najua hujamuua huyo Diego wako hata kama hujaniambia. Nisikilize. Nisikilize mimi nikwambie kisa changu. Unajua kwa nini nipo humu? Mimi nipo humu kwa kosa la kumuua mtoto wangu wa kumzaa tumboni. Huyu mama Anne aliposema hivyo, unajua kwanza nilimtazama. Na kisha mama Anne akasema, mume wangu mimi nilianza naye sifuri. Mungu akatubariki kutupatia maisha. Tena mimi nilipata kazi yenye mshahara mkubwa, tukajenga na kufungua biashara kubwa mjini. Tulinunua magari na maisha yaliitika, huku mimi nikiwa nina watoto wawili, wa kiume na wa kike mdogo tu, ambaye ndiye alikuwa kipenzi cha babake. Mume wangu alibadilika, akaanza kuwa ni msumbufu, mlevi, kiasi kwamba siku nyingine harudi kabisa nyumbani. Na alianza kunipiga kila nikiuliza alipo, au labda nikiwa namuuliza alikuwa wapi pindi anapochelewa kurudi, alikuwa ananipiga. Akaona itoshe, alianza kutembea na binti mmoja ambaye ni jirani yetu, tena bila kwa kificho. Mimi niliumia na nikaongea, lakini hakuelewa. Ndo kwanza aliamua kumleta nyumbani huyo binti, nyumbani kwangu, na akasema kwamba eti kama nina hasira mimi nihame. Niliwaza wanangu na nikaanza maisha upya. Nilivumilia. Binti alikuwa na vituko, ananitukana, kuniimbia taarabu. Nilivumilia, lakini alianza kuja chumbani kwangu mume wangu akiwa hayupo, ndo nikampiga. Lakini ni kama ndio siku ambayo nilijichimbia shimo. Mume wangu alinipiga sana mimi, na mimi kwa hasira nikatukana na nikasema najuta hata kuzaa naye. Hiyo ndo ilinikost. Siku moja bi mdogo aliaga kwa mme, aenda kusalimia ndugu. Mimi nilikuwa niko nyumbani usiku nikiwa na mwanangu mdogo. Alipokuwa anaenda sokoni nikamwacha acheze na majirani. Nikarudi nikaanza kupika, nikajua mwanangu anacheza. Nilipomaliza kupika nikamfuata, jamani, hata sijamaliza kupika walikuja polisi na kunikamata. Niliuliza nimefanya nini, lakini sikujibiwa. Nilitolewa mkuku mkuku. Nafika nje namkuta mwanangu amelala, ameloana, yupo kimya. Watu pale wameanza kujaa. Na ndipo mke mwenzangu alipotokea huko analia, anasema eti ameitwa na mtoto na ameambiwa kwamba aliniona mimi nikimnyonga mtoto wangu ili nimkomeshe mume wangu. Mimi nilishangaa ile tukio na nilipojaribu kuongea lakini sikusikilizwa. Nikapigwa na kuletwa mahabusu na kisha mahakamani. Mke mwenzangu alitoa ushuhuda akiwa na mashahidi wa uongo, na ndipo nikafungwa maisha. Niliumia maumivu makali mno, lakini tumaini langu pekee lilikuwa ni Mungu, na bado naamini kuna siku nitatoka na ukweli wote utajulikana. Hivyo nakuomba sana muamini Mungu. Nye huyu mama Anne aliongea sana kusema ukweli, mpaka pale pale nikaanza kusali sana. Tulikuwa tunasali mno mimi na mama huyu Anne. Miezi 6 ilipita nipo jela, sijawahi kumuona mtu, na bado kuna siku naamka nilikuwa nalia, lakini nilizoea maisha ya humo jela, japo nilikuwa nimekonda sana kusema ule ukweli. Nilimsimulia huyu mama Anne mkasa wangu wote. Huyu mama Anne akasema Mungu ni mwema, haya yatakwisha. Na huyu mama Anne alinishauri niwatafute ndugu zangu, lakini nikakataa. Bado nilitaka kutumikia kifungo changu. Hivyo kwa miezi yote 7 jumla sikuwahi kutembelewa na mtu yeyote. Nilikuwa nasali mno kwa kipindi hiko, na siku moja nilikuwa nimejilaza tu, nikaja kuitwa kwamba nina mgeni. Mama huyu Anne aliniangalia, nikasema leo makubwa. Akaniambia nenda. Nikasema sawa. Kwa nilitoka mpaka nilipokuwa nimeitwa, nikakuta kuna mdada wa makamo tu, sikumfahamu, alikuwa amemshika katoto hivi. Nikakaa. Akaniambia Aniella, pole na yote. Nikamwambia asante. Tuna muda mchache sana, naomba tuutumie vizuri. Nikamwambia okay sawa, nakusikiliza. Mshike huyu mtoto. Nikasema mbona haturuhusiwi? Na wewe umeingia vipi na mtoto? Akasema usiwe na wasiwasi, mchukue. Ni basi hapo nikampokea yule mtoto. Akasema mtizame huyu mtoto anafanana na nani? Nikamtizama, kalikuwa ni kakike, sura kama ya Diego. Nikamwambia anafanana na mume wangu Diego. Huyu binti akacheka akasema safi sana. Nikamwambia umekuja kuniumiza, kunionyesha madhara niliyosababisha kwa kumuua Diego kwa kuniletea huyu malaika niliyemwacha akiwa hana baba. Sio maana yake? Oh, hapana, huyu ni mtoto wako. Mtoto wangu? Mjue kwanza nafsi ilinishtuka.
Sijawahi kulala mimi tangia nimemchukua. Nikasema wewe mama, sijui mama, sijui ni binti, sijui dada, wewe umetumwa. Mimi nilizaa lini? Akasema hatuna muda wa kuyazungumza hayo. Huyu ni mwanao, yupo Dodoma, toka humu ukampigania umpate mwanao. Ukifika Dodoma hospitali, mtafute nesi aliyekuwepo hospitalini siku ile usiku. Yule yule nesi mbananishe, alafu ndo ukapambane na Johansen. Na kuna dawa alikuwa anakupatia Johansen kipindi unaumwa, alisema ni dawa za maumivu. Kazichunguze hizo dawa, sio zile za maumivu. Aniela, umeharibiwa ufahamu wako Aniela. Sali sana. Sema ukweli wa kile kilichotokea, kata rufaa, toka humu, mwanao anakuhitaji, au funga kavu milele, Mungu atafanya bila hata wewe kuweza kunyanyua kidole. Haya, mkague mtoto wako tumwone, uone ana alama ya kuzaliwa kama baba yake, na umtizame macho yake ni kama ya kwako. Nyie hapo nilimtazama huyu mtoto tumboni, kweli alikuwa na alama kama ya Diego. Mjue mpaka nilishtuka. Nikasema dadangu, hii inawezekana vipi? Hii inawezekana vipi? Mbona mtoto wangu mimi sikumshika hata kwa sababu alifariki. Hapo eti nilimuuliza huyu mdada, mara nikasikia pale, wewe Aniela. Aniela amka. Mimi hapo ndo nikashtuka. Kushtuka jamani, he, kumbe nipo jela tena usiku nimelala. Huyu mama Anne akasema unanungunika sana dia. Nini unachokiota? Au ni ndoto mbaya? Nikasema Anne, mchana hivi mimi nilitembelewa na mtu leo? Mama Anne akasema hapana, tumeshinda bustanini mbona siku nzima na tukaja kulala. Nikasema basi nimeota ndoto, lakini ndoto ipo kama kweli. Umeotaje hiyo ndoto? Mama Anne aliponiuliza nimeotaje hiyo ndoto, mimi nikamsimulia. Huyu mama akasema hebu tumuulize Mungu juu ya hili dia. Inaweza kuwa ni ujumbe huo. Funge 7, siku 3 kavu, afu siku 4 maji tu. Tena maji tunywe usiku. Nikasema okay sawa. Kwa tuliingia maombi. Usiku huo tulisali na kisha tukaanza kufunga sasa. Jamani, jela kulinijenga kiimani. Nilijifunza kusali kiasi, yani nilikuwa naona kama vile zamani sikuwa nasali. Nilivyokuwa nampenda Mungu utadhani kwamba mimi ni chawa wa Mungu. Mateso ya jela kunguni sikuziona kama ni shida. Nilijitengenezea kaulimwengu kangu huku nikimwambia Diego na kumuota mara nyingi sana. Tulimaliza pale mfungo, lakini mi bado niliendelea na ule mpango wa kula jioni tu. Nilisali siku 40, niliisha, nilikonda kabisa. Mwili ukiona hivyo utasema kwamba mimi ni skeleton. Upepo ukija mkali basi mtanitafuta kama sio misituni basi baharini, maana nitapotea. Nilijikuta nina hamu sana ya kutoka jela, japo sikujua kwamba nitatokaje tokaje. Vile nilimwachia Mungu nikaendelea na maisha. Hapo miezi 8 imeisha, niko selo, na siku moja tulitembelewa na watumishi wa Mungu, wachungaji na waumini. Walituletea pale zawadi, vyakula na sabuni pia na mataulo ya kike na vitu vinginevyo vilivyoweza kuruhusiwa pia, na waliomba washiriki ibada. Huyu mama Anne akaniambia kwamba niongee na mchungaji juu ya hali yangu, maana amegundua kwamba kuna muda napoteza kabisa uelewa, nashindwa kutofautisha mawazo yangu, ndoto na uhalisia. Nikasema kwa nini wanasema hivyo? Akasema mara nyingi tu Aniela umekuwa ukifanya hivyo. Unaweza kusema tulienda mahali kumbe uliota au labda uliwaza, na kuna siku ulisema Diego alikutembelea usiku, ulilala sana, kesho yake ukasema kwamba hukumbuki, wakati tunajua kabisa alifariki, na ndoto tu ya mtoto pia na vitu kama hivyo. Kwa huyu mchungaji amesomea saikolojia na pia mimi namjua atakusaidia kwa maombi, lakini pia na kwa afya ya akili yako. Sikubisha, nikasema sawa. Kweli niliongea na mchungaji, alikuwa ni mtu mzima sana, nilijieleza pia. Mama Anne akaelezea pia alivyonisoma. Mchungaji akasema naelewa kwa maisha uliyopitia na mikasa mingi, akili wakati mwingine huwa inajitengenezea picha zenye tofauti kabisa. Lakini pia Mungu anaweza kuwa anakuita uwe messenger wake kwa njia ya ndoto. Na ndio maana tangia India ulikuwa unamuona Diego. Una kitu ndani yako Aniela. Kaa hivyo kwa Mungu na utafunuliwa. Ndoto hiyo halisia hupaswi kuweza kuipuuza. Mimi kila Jumapili au muda nitakapoweza kujaliwa nitakuwa nakuja kukusaidia saikolojia ikae sawa. Uzuri sisi watumishi wa Mungu hatuzuiliwi kuja mahali hapa. Ila kwa sasa nakupa vifungu hivi ukavisome kwa imani na kisha kila kitu kitakwenda sawa. Nikasema sawa, asante.
Kwa akaniandikia pale vifungu vya kwenye karatasi, akanipa pale na Biblia, maana nilikuwa sina Biblia, nilikuwa natumia ya Mama Anne. Mchungaji akaniombea na kisha wakaondoka zao. Kwa tulirudi jela kwetu sasa. Kazi ilikuwa ni moja tu, kusali na kufanya kazi za jela, huku tukila pale msosi mbaya kweli kweli. Na muda mwingi nilikuwa natumia kufunga mimi kusema ule kweli. Mchungaji alikuwa anakuja kila Jumapili na siku zingine za kati alikuwa anakuja. Sisi wa kifungo cha maisha tulikuwa tunaruhusiwa kutembelewa na wachungaji sana kwa sababu ya faraja kifungoni, naona maana hata hatuna tumaini la kutoka kusema ule kweli. Nilikuwa namuombea Diego huku nikiomba tumaini la kutoka nikaungane na mwanangu. Mchungaji alikuwa ananifanyia mwongozo na ushauri na saha na anamuelezea ndoto na vitu ambavyo nisivyovielewa, kwa alikuwa ananisaidia kuvitafsiri. Nyie, mwezi ulipita. Nilibadilika, nilikuwa natambua sasa ndoto na uhalisia, sasa nikawa natambua. Na nilimueleza mchungaji maneno ya Diego ya kwamba hakuwahi kuja kunipa taraka wala hajawahi kunipa lawama na hakuwepo nchini Tanzania. Mchungaji akasema yote hiyo ni michezo tu ya akili au michezo tu ya wanadamu. Ipo siku yote yatajidhihirisha wazi. Cha msingi jifunze kusamehe, alafu jifunze kusahau. Anza upya. Jiambie kila siku wewe ni Aniella mpya. Umetumikia adhabu ya yote uliyokosea. Hivyo Mungu akupe kumbukumbu. Maana kiukweli hali yako na kilichotokea siku ile ya kisu na Diego, shahidi ni Mungu. Shahidi ni Diego tu ambaye hatunawe. Hivyo Mungu pekee ndiye shahidi yako na atakutetea. Muite Mungu, mlilie Mungu. Nikasema amina. Kwa nilikomaa katika imani kiasi kwamba hata nikijisikia kuumwa tunasali na ninapona. Mama Anne alikuwa anajivunia sana mimi. Tulikuwa tunaimba na kujifariji. Mama Anne alikuwa ni kama mama kwangu kusema ule kweli. Siku moja tuliwahishwa kuamka, tukaenda kufanya usafi bustanini. Tuliwahi kumaliza pale tukaenda kunywa uji, mara nikaja kuitwa na polisi. Yule polisi alikuja kuniambia kwamba nina mgeni, nikamtizama Mama Anne. Nikamwambia Mama Anne, umesikia? Mama Anne akasema ndio, wewe nenda, Mungu ni mwaminifu. Nikasema nami najua sioti na huu ni uhalisia. Hakuna mtu anajua kama nipo huku. Ngoja. Mama Anne akasema wewe nenda, uwe na amani. Basi kweli nikaenda, nilifika kule kwenye chumba cha wageni. Siku hiyo kulikuwa kuna wafungwa kama watatu tu wenye wageni ambao wako pale, lakini sikumuona aliyeniita mimi. Polisi akasema kaa hapo, nikakaa. Hapo nimechakaa, nimekonda vibaya mno. Mara mlango likafunguliwa. Aliingia sasa, sikuamini jamani kabisa. Nikasema Mungu wangu. Mnajua nilisimama afu nikashika kwanza kifua. Nilihisi sijui ni ndoto au sijui ni nini, yani sikuelewa. Alikuwa ni Diego wangu. Diego huyu hapa. Machozi kwanza alinitoka. Nikafumba macho nikaanza kusali. Nilisali sana, nilimwomba Mungu anifumbue macho nione uhalisia. Nilisali mno. Nilifumbua macho, Diego alikuwa mbele yangu. Mimi kwanza bado sikuamini. Nilimuita polisi nikasema afande. Lakini kabla hata afande hajaitikia, Diego alinikumbatia mimi jamani. Ui! Ulikuwa ni mwili wa nyama kabisa huu hapa wa Diego. Diego wangu mimi huyu hapa yuko mbele yangu. Niliogopa. Nilihisi ni mzimu. Niliogopa kumshika, nilibaki nimesimama kama vile sanamu. Diego akanibusu mdomoni huku machozi yanamtoka. Akasema, mke wangu, pole na haya yote mke wangu. Nisamehe mimi kwa haya yote. Ah, Aniella wangu, nimekutesa kiasi hiki. Umekuwa hivi mke wangu, naomba unisamehe sana. Nikamwambia Diego, hivi ni wewe? Akasema ni mimi mke wangu. Nisamehe nimechelewa kuja, nisamehe kwa ujinga wangu. Nisamehe kwa kutaka kukuacha, lakini Mungu hajaruhusu nikuache Aniella. Aniella, ni mimi hapa niko mbele yako leo. Nyie, Diego alikuwa ni yule yule, ila alikuwa amepungua kidogo. Nikasema ilikuwaje? Diego, nilikuwa umekufa. Walisema haupo tena Diego. Nilitamani kukufuata mme wangu, siwezi kuishi bila wewe, na ndio maana nilikubali haya. Niyapitie yote maumivu niliyokupitisha wewe. Nakuomba nisamehe Diego wangu, nisamehe. Hapo Diego akaniambia mimi sijafa mama. Mimi hapa nipo hai. Nyie mjue niliumia sana. Diego akaniambia nilifanyia upasuaji wa haraka. Kisu kilipita vibaya tumboni, lakini Mungu alivyokuwa ajabu hakikugusa sehemu yoyote hatarishi sana. Japo nililala bila kuamka kwa miezi kadhaa na nimetumia pia miezi mingine kujiponesha. Nilipata changamoto nikapelekwa kutibiwa nje ya nchi. Aniella, hakuna aliyeniambia ulipo mke wangu. Wote walinificha kwa sababu nilikuwa niko kitandani. Sikuwa na namna, lakini hakuna siku mimi sijakuwaza na kukuombea. Aniella, nakupenda sana mwenzio. Nyie, aliposema hivyo kwanza mjue nilipiga magoti chini. Nilimshika miguu nikamwambia naomba unisamehe kwa yote Diego. Nimekukosea mara nyingi kwa ujinga wangu, kwa kuto kufikiria kitu mara nyingi. Utoto wangu umekukosti.
kwenye maisha yako, nakuomba unisamehe. Nimekosa mimi Diego, nakupenda mno, sijawahi kuacha kukupenda Diego. Diego, mimi niliugua akili na bado nipo kwenye maombi na naendelea kupewa ushauri na mwanasaikolojia. Lakini kwa sasa niko sawa, naomba unisamehe, sikupenda kukusaliti na Gerard. Nilifanya vile ili kukamilisha mpango. Sikupenda, sikutamani, lakini ilibidi nifanye vile kipindi kichache tu, maana tangia na kuwa naye alikuwa hawezi kusimamisha vizuri. Nakwambia ule ukweli Diego. Hapo Diego alininyanyua, na vile nilikuwa nimeisha mwili aliniweza, yani alininyanyua kama karatasi tu. Akanikalisha na akaniambia, Aniella, mimi nimekusamehe yote mpenzi wangu. Sina kinyongo, japo kulala kwako na Gerard kunaniumiza sana. Unalijua hilo kwamba nina wivu na sipendi hata mtu akuguse, lakini limeshatokea. Yamepita. Naomba tusonge mbele. Nikamwambia okay, sawa, asante. Hapo akanibusu, akanishika usoni, akatabasamu. Akasema, mke wangu mzuri, umekonda sana. Nafanya utaratibu utoke humu. Nikamwambia itawezekana? Akaniambia ndio. So alisema umeniua mimi. Sasa mimi nipo hai, hivyo kesi inaanza upya. Nikamwambia lakini mimi nilikiri kwamba nimekuua, usijali, niachie mimi issue. Maana mimi ndo shahidi nambari moja wa lile tukio. Nikamwambia kwa naweza nikatoka nikawa na mwanangu kweli? Ndio. Nitakupa watoto wengine wanne back to back mke wangu. Hakuna kupumzika. Nina hasira sana, tuko nyuma ya muda ujue. Diego aliposema hivyo kidogo nikatabasamu. Nikamwambia kweli, na hivi nilivyo bado unanitamani na hunioni huruma. Aniella, mimi nakupenda kweli, na sitanie. Na nilivyokuambia kuwa nakupenda na nikaapa, niliahidi kukupenda milele kwa nyakati zote. Na hata uzoeke, uwe huna hata meno, uwe kilema, uwe sijui nini, niliapa kukupenda. Kwa hiyo mke wangu, hapo ulipo hivyo, unavyoona wewe hivyo, upo hivyo, mimi kwangu ni bonge la pisi dunia nzima. Hakuna mrembo zaidi yako. Aniella, nataka utoke humu. Twende nyumbani kwetu tukaishi. Diego, je, nikate tamaa? Aniella, nakukatiaje tamaa ubavu wangu sasa wewe? Au wewe ndio umenikatia tamaa mimi? Hunipende mimi mke wangu, si manake? Diego, nimemwona Mungu leo uso kwa uso kupitia wewe. Nilikuwa naomba kila siku Mungu anitendee muujiza, arudishe siku nyuma, nisahishe makosa yangu kwako, na naamini Mungu amenijibu kwa kishindo. Bado nakupenda mume wangu sana. Sijawahi kuacha hata sekunde moja kukupenda mume wangu. Hili najua ni Mungu amenipa nafasi nyingine na sitochezea. Kama nitatoka humu na muahidi Mungu kukupenda mume wangu kama kipofu na kiziwi na bubu. Nitakufahamu wewe tu na sauti yako, na ndio mwongozo wangu, na macho yako ndio macho yangu. Na okay, sawa mke wangu, asante sana. Na nakuahidi nitakupigania utoke. Sawa, nashukuru. Hapo nikamsimulia kuhusu ndoto yangu ile ya mtoto. Diego akauliza akasema hivi, mtoto ilikuwaje? Na je, wa kwangu kweli? Maana mimi nilipata ujumbe kwa simu yako mke wangu. Hebu naomba uniambie kweli, sitochukia. Mimi hapo nikamhakikishia ni kwamba yule mtoto ni wa kwako Diego. Nikamwapia Diego kabisa kabisa kwamba mtoto ni wake. Na baada ya kumsimulia jinsi nilivyojua mimi, akasema okay sawa. Story hiyo inaonekana ni kweli, haieleweki mke wangu. Kwa sababu wewe hukuona mwili wa mtoto, kwa hapo kuna jambo, lakini usijali. Nitalijua tu hili jambo. Na pia ninataka kujua kwa nini ulisema kwamba nilikuja kukupa talaka. Hapo bado najiuliza ujue, ilikuwaje mimi nije nikupe wewe talaka? Lakini nitajua tu ukweli mke wangu. Afu kingine nimeomba niwe nakuletea chakula kila siku humu mke wangu. Na nimekubaliwa. Hivyo utaanza leo kula vizuri my love. Naomba ujitahidi upate nguvu, maana nimekuambia kabisa ukitoka hapa jela kazi ni moja tu. Kutafuta watoto wengine back to back. Mjomba mpaka nikatabasamu, akaniambia wewe hujamisi, hujanimisi mimi mke wangu. Jamani, Diego alipokuwa ananiambia mpaka niliona aibu. Nikamjibu kuna ngata kidole, nikamwambia mkumisi. Aniella, nitakutongoza upya ukitoka na nitakuoa upya. Nikamwambia asante babangu. Nyie tulitaniana pale, mara tukaja kuambia kwamba muda umeisha. Nilisikitika sana, lakini sikuwa na namna. Diego aliniahidi kurudi kila siku. Nilimkumbatia, tukapeana mabusu. Nilikuwa bado nina hisia nzito sana na Diego jamani. Nilipewa mfuko mzuri ulikuwa na chakula, na hata Diego pia hakuambiwa aonje wala nini. Nikarudi jela nikiwa nina furaha sana. Mama Anne aliniona akasema, "He, mbona una furaha sana? Nani kakutembelea au mchungaji?" Nikasema, mami, Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu sana, unajua eh? Mungu ameniona, Mungu amenijibu leo hii. Nimeona muujiza wa Mungu uso kwa uso. Amina, amina eh. Hebu nini, hebu niambie basi. Hapo Mama Anne nikamwambia yote. Nikamwambia Mama Anne. Mama Anne alipiga magoti akasema tusali.
Tujikabidhi na tumshukuru Mungu. Lazima tumfunge huyu shetani asije kujiinua tena. Basi kwetu tulipiga magoti tukasali sana na tuliimba, na tulipomaliza tukamuita pale Mwanaidi alikuwa yuko nje huko, akaja pale tukala naye. Kipindi hiko aliacha kunitesa, tulikuwa tuko vizuri tu. Siku hiyo ilipita, kulipopambazuka tu nikamuuliza mama Ane kuhusu jana yake, nisije kwamba nikawa kumbe ilikuwa ni ndoto nimeota. Mama Ane akasema mumeo alikuja yupo hai, wala hata huoti ndoto. Nyie nilicheka. Diego wangu alikuja kuleta chakula, nikala na kingine nikapeleka kwa kina mama Ane. Wiki mbili zilipita, Diego alikuja na mwanasheria, wakasema kwamba wamekata rufaa ya kesi yangu na wameomba isomwe upya, maana nilikuwa siko vizuri kiafya, na wakasema kwamba wana kila kithibitisho. Mimi nikamwambia Diego, ni kithibitisho gani? Mnadanganya ama ni vipi? Diego akatoa pale karatasi fulani hivi nyingi nyingi, akasema mke wangu, ulikuwa unaumwa, unatibiwa, ulikuwa unapewa dawa zisizo nzuri, zilikuwa zinakuchanganya akili. Sijui aliyekupa alikuwa na malengo gani, lakini anachunguzwa na atasema, ila kwa sasa tuna rekodi zote. Nikasema he, kumbe sasa nani alikuwa anafanya hivyo na kwa malengo gani? Ukatili tu na ujinga, pia na wivu labda. Na huyo mtu tutamjua tu, mke wangu. Nikasema okay, sawa. Basi waliniambia pale mikakati, nikapata faraja kusema ule kweli. Na siku zilienda, nikaitwa mahakamani, nikaenda pale kwenye kesi yangu. Kesi yangu ilisomwa, mwanasheria alisikilizwa, akajieleza sana, hakimu akahairisha kesi. Siku ya kesi ikapangiwa nyingine, na hiyo siku ilipofika wakanipandisha tena kizimbani. Mashahidi akiwemo Charity, alinitetea sana Charity na kuongea mengi jinsi nilivyokuwa nampenda Diego na kutoa ushuhuda wa dawa nilizokuwa napewa. Dokta pia aliitwa naye akakiri ya kuwa alikuwa ananipa hizo dawa kutokana na aina ya ugonjwa wetu aliokuwa anahisi kwamba mimi naumwa. Alihojiwa sana kwa nini alihisi naumwa badala ya kutumia vipimo. Kwa nini anatumia hisia kati ni dokta? Dokta alikanyaga, hakimu akasema achunguzwe. Siku hiyo mambo yaliendelea vizuri, lakini hakimu alihairisha tena kesi na akasema tarehe itakayofuata itakuwa ni hukumu. Kusema ule ukweli, niliwashukuru sana kina Diego na Charity, japo sikuwa na muda mrefu wa kuongea nao, lakini nikarudishwa tena jela. Kesi ilipangwa siku 10 tu mbele. Sasa baada ya hii siku, mimi nilifunga siku 7 nikisali kweli kweli, Mungu anitazame mimi na mama Ane na Mwanaidi pia. Siku moja kabla ya kesi ya hukumu niliitwa, nikaambiwa kwamba nimetembelewa, hivyo nina mgeni. Kwa nilienda kufika kule nikakutana uso kwa uso na mama yake na Diego. Nyie, mjue nilifurahi kumuona. Nilimkimbilia na nikataka kumkumbatia, lakini mama yake na Diego alinisukuma, kisha akanizaba kibao kimoja kikali mno nyie. Kibao kiliniingia mjue mpaka nilishika shavu. Yaani nilishika shavu msikilizaji, nikasema mama, mbona unanipiga? Akasema mshenzi sana wewe mtoto. Unajifanya hujui ni kwa nini nimekupiga, si ndio? Hivyo unanitafuta nini mimi wewe mtu? Umempa nini mwanangu mpaka akawa mjinga akawa zezeta kiasi hiko? Tangia akupate hajawahi kupumzika, ni heka heka, maumivu, jasho na damu. Ukataka kumuua mwanangu, Mungu akamnusuru, lakini yuko hospitalini kitandani hoi, bado anaweseka kwa jina lako. Umempa nini mtoto wangu nakuuliza? Nikasema mama, naomba nisamehe. Sijampa kitu na ninakiri kukosea kumuumiza, na ameumizwa mara nyingi kwa sababu yangu. Mama, sijapenda iwe hivyo. Sijapenda iwe hivyo mimi. Shetani tu ametutesa sana. Nampenda kweli Diego mama. Mwongo mkubwa wewe, mshenzi mkubwa wewe mtoto. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Nataka ujue kitu kimoja tu. Sitaki uwe na mwanangu. Hata ukitoka sitaki uwe na mwanangu. Unanisikia wewe? Nitakufanya kitu kibaya. Wewe hunijui mimi wewe. Unanisikia wewe? Kaa mbali na mwanangu, potea kabisa kwenye maisha ya mwanangu. Unanisikia? Kama shida ni mtoto, chukua nenda naye. Mwanangu awe huru. Nadhani unanielewa sijui? Hapo msikilizaji, mimi sikuweza kujibu kitu. Ila nilipiga magoti nikamwambia mama mpendwa, naomba unisamehe kwa yote mamangu. Nimejifunza na nimejutia sana makosa yangu mama. Hiki unachokitaka nikifanye mamangu sitoweza. Siwezi kumwacha Diego mama. Yule ni maisha yangu. Naongea mapema hivi kwa sababu usije kuona mimi nimekukosea heshima mamangu. Wewe kwa nini unamng'ang'ania kijana wangu? Kwani hakuna wanaume wengine huko? Mbona wengi tu? Wanaume wengi tu wana pesa. Wewe si ni mzuri? Ukamwacha mwanangu, ukaenda sijui wapi huko, mpaka kwa rais sijui wa nchi jirani huko. Si unaweza ukapata rais mwingine hata wa Marekani? Hebu nenda huko bwana, wewe sitaki uwe na mwanangu. Nikamwambia mama, samahani. Sitoweza kwa sababu nampenda sana. Na Diego ananipenda sana, siwezi kumwacha. Hapo mama Diego alifungua pochi yake akatoa karatasi la cheki, akanipa, akasema hiyo ni cheki ya milioni 30. Chukua, naomba uondoke kimya kimya nchini. Ukitoka humu nataka usionane na mwanangu.
Nikasema mama, hakuna pesa yote inayoweza kuninunua mimi. Hakuna pesa yote inayoweza kununua mapenzi yangu kwa Diego. Naomba unisamehe mama. Msikilizaji, nilikataa ile cheki. Mara mamake na Diego alinishika, akaninyanyua, akasema naona wewe unaniletea ujuaji na unaniletea ubishi. Labda tu nikwambie, masikio hayawezi kuzidi kichwa. Yule unayemchezea utakavyo alilala humu tumboni mwangu miezi 9 na nikamzaa kwa uchungu kwa siku 2 na nikachanika juu. Hivyo nakwambia ya kuwa wewe pia utaenda kuona kitakachokupata. Nimekuchoka we binti. Nitakupoteza mbwa mmoja wewe. Tena usifikiri kwamba najali kuhusu yuko kitoto chako. Sijali kabisa kukitoa kafara, mimi sioni shida. Jifanye mjuaji, nitahakikisha unapoteza kila kitu. Mwanangu yule nilijali atapata watoto wengi tu. Na kwanza kwa taarifa yako, mwanangu ana mtoto mwingine na mwanamke mzuri tena mtulivu. Hapo mimi nilishtuka msikilizaji, mara baada ya kusikia mamake na Diego akisema Diego ana mwanamke mwingine, nilishtuka. Nikamtizama huyu mama, akasema ndo hivyo. Unanitumbulia mimacho wewe vipi? Ulidhani ya kwamba unamfanyia ushenzi tu atakaa tu na wewe wakati wewe uko tu unafanya umalaya wako na marais? Nilitaka nisikwambie lakini nimeona nikupasulie tu hapo ukweli wazi. Kizazi kila mwanamke anacho, ni swala la muda tu, kwa hiyo kwa heri. Yule mama akaondoka zake akatoka nje. Mimi pale nilishiwa power. Sio kwa sababu ya maneno hayo hapana. Ila kwa kusikia kwamba amezaa huko. Nyie nilijihisi wivu, nilirudishwa jela lakini sikuwa hata na raha. Nilikuwa namfikiria Diego, yani alinisaliti na mpaka kazaa, nyie niliumia mno. Mama Anne aligundua kwamba siko sawa, akaniambia vipi kwema? Nikamwambia sio kwema. Kuna nini? Na nani alikuja? Hapo mama Anne sikuweza kumficha, nikamsimulia A mpaka Z. Mama Anne akaniambia hivyo umemwamini huyo mamake na Diego? Kama umemwamini, haya umeamua nini? Nikasema sijui. Naogopa sana. Nisikilize. Usijisumbushe, sawa? Weka hilo kwenye maombi pia na usimwache mwenzako eti kisa hayo maneno. Utakuwa unarudia yale yale makosa uliyofanya mwanzo. Nikasema sawa. Hapo japo moyoni niliogopa kusema ule ukweli. Siku hiyo tuliongea mengi mimi na mama Anne, na akasema my dear, kesho ndo hukumu yako. Unaweza ukatoka au ukabaki, ila mimi nimekuotea ndoto utatoka. Naomba ukitoka usinisahau kwa maombi. Umekuwa company na baraka sana kwangu kipindi chote nilichokuwa na wewe, nimefarijika sana. Nikamwambia mama Anne, nitakukumbuka kwa maombi na kwa kukutembelea. Chochote nitakachoweza kujaliwa nitakuwa nakuja kukuona nacho. Zaidi tu na kuombea utoke ili tuwe wote huko raiani. My sister, hata nikija kutoka sijui nitakwenda wapi. Nimekaa humu ndani kwa muda mrefu. Ndugu zangu sijui hata kama wako hai au wamekufa. Nikamwambia usiseme hivyo. Naamini Mungu yupo. Na kuja kwangu mimi humu ilikuwa ni kusudio lake. Ukija kutoka mimi nipo. Nitakupokea na kuishi na wewe pia. Kama nikitoka sitapumzika mpaka kesi yako isikilizwe upya mpenzi. Nitakutafutia mwanasheria mzuri sana kwa gharama yoyote, hata kama nitatakiwa kuuza figo ili wewe utoke, nitafanya hivyo. Aniella, umepitia mengi sana. Naomba safari hii ikawe ni safari ya ushindi na tabasamu kwako wewe na Diego wako. Nikamwambia amina. Pia usimwache Mungu. Usiache kusali na kuomba sana. Unajua watu wengi wanamkimbilia Mungu kwenye matatizo. Lakini wewe kila siku sali kama ndio siku yako ya mwisho kuishi. Maana hujui siku yako ya mwisho itakuwa ni lini. Nikasema sawa dia. Nyie siku hiyo tulisali na kuimba. Mimi sikulala kabisa kwa sababu nilikuwa na mawazo juu ya hukumu yangu. Kulipokucha nikaona okay, ngoja nisali mno. Nilisali mno na mama Anne na kisha mimi nikajiandaa. Nilifuatwa nikapanda basi la magereza mpaka mahakamani. Kulikuwa kuna kesi zingine pia ndio zilianza kusikilizwa. Nikiwa niko mahakamani nilimuona Diego wangu, lakini alikuwa yuko very serious. Alikuwa hata nitazame. Niliwaza, lakini huko moyoni nikawa nawaza yani huyu alinisaliti na mpaka na mtoto, ngoja nitamkomesha. Ilipofika zamu yangu niliitwa kizimbani, mtuhumiwa mie. Kesi ilisomwa na hakimu na akasema kwamba nimekutwa sina hatia kutokana na mhusika yuko vizuri, hakufa, lakini pia hana mpango wa kuendelea na kesi. Kubwa zaidi, tukio lilivyotokea, nilikuwa nipo kwenye shida ya kiakili kutokana na kupewa dawa za watu wenye shida ya akili kimakosa na ni kinyume na sheria, na amejiridhisha na vithibitisho vyote ni halali. Akasema daktari aliyekuwa ananiandikia dawa zisizo anyang'anywe leseni mara moja, hivyo nitaachiwa huru mara moja. Jamani, nilifurahi sana kusikia kwamba nitaachiwa huru. Kwanza nilimshukuru Mungu, sikuamini ile ndoto mbaya ndio imeisha hivyo. Kesi yangu ilikuwa ya mwisho kabisa, hivyo hakimu alihairisha shughuli za mahakama na mimi nilitakiwa nikamalizia taratibu za kutoka. Hivyo nilimtazama Diego, sikumuona popote.
Yule mwanasheria yake alikuwepo, lakini muda ule alikuwa busy kuongea na watu. Nilirudishwa magereza kwa ajili ya utaratibu wa kuweza kuondoka. Nikamwaga pale Mwanaidi na Mama Ane. Mama Ane alikuwa analia sana, na kisha sasa ndio nikatoka niko na kinguo changu mwenyewe kilikuwa kimechoka vibaya mno, kina madoa madoa ya damu za Diego. Jamani, nje ya magereza hapakuwa na mtu hata mmoja aliyekuja kwa ajili yangu. Diego hakuwepo kabisa. Nilisimama nje ya geti, sijui hata ninaenda wapi sasa. Sina hata senti 10, mjela jela mie. Mungu wangu, kwani Diego yuko wapi sasa? Amenisaidia nitoke ila nitelekeze ama ni vipi? Unajua nilikuwa nawaza Pale pale nikajikuta machozi yananitoka tu sasa. Sasa kwa nini nimetoka jela? Yaani kwa nini nimetoka jela? Simuone hata mtu hapa. Au Diego kamsikiliza mamake jamani. Mjue nilihuzunika sana. Mara nikaona kuna gari pale linakuja spidi likasimama. Akatoka pale mtoto wangu jamani akiwa kashika kabango hivi kameandikwa welcome home mama, I love you. Nilijikuta simanzi imenijaa. Machozi yalikuwa yananimwagika. Mtoto wangu alinikimbilia akanirukia na mimi nikambeba pale, vile sina nguvu nikaanguka mpaka chini. Lakini sikuhisi maumivu wala nini. Sikuona kingine zaidi ya mwanangu. Nilikuwa nipo kwenye ulimwengu wangu mwingine tu. Nambusu mwanangu, namkagua. Yaani nilifurahi, nilijua sitamuona tena. Mara nikasikia mke wangu na mimi niko hapa. Hapo ndo nilishtuka. Nikatizama, alikuwa ni Diego wangu, yuko na maua mkononi. Nilitaka kunyanyuka lakini sikuweza. Mara nikashtuka pale nanyanyuliwa. Wakati huo Diego alikuwa yuko mbele yangu. Nilipotizama nyuma, aliyekuwa ananinyanyua nani? Alikuwa ni dadangu Alinda. Pembeni yuko na mdogo wangu. Wote walikuwa wanalia. Nilijisikia uchungu, nililia kwa nguvu. Alinda dadangu akasema, mdogo wangu, nisamee kwa yote. Nilikuwa mjinga mimi dada yako. Mdogo wangu naye akapiga pale magoti. Jamani, nikasema ndugu zangu, nimefurahi sana kuwaona. Moyo wangu mweupe kwenu, sina kinyongo na nyinyi wala hasira na nyinyi, nawapenda damu yangu. Basi niliwakumbatia pale kwa moja, tukawa tunalia. Mara tena nikasikia mdogo wangu Aniela. Mimi nikashtuka, hii sauti kama naijua. Nilipogeuka alikuwa ni dadangu kipenzi nyie Salome. Alikuwa analia mno. Nilipomuona tu kwanza nilikosa hata nguvu tena, nilianguka, nikatambaa mpaka alipo. Nikamwambia dada Salome, dada Salome. Nyie, nilishindwa kuongea. Dada Salome alikaa chini naye akanikumbatia. Yaani alinikumbatia kama vile mtoto. Akasema kabisa kwamba najua kila kitu mdogo wangu, pole na yote, pole sana kipenzi changu. Akaniambia, Aniela, sikujua mapema, niliamini uongo na kuomba unisamee mimi dada yako. Nikamwambia dada Salome, kwanza nimefurahi sana kukuona, nimefurahi sana dada Salome. Akasema sasa mbona hucheki Aniela? Mimi hapo nililia sana. Diego alisogea akanichukua mikononi mwa dada Salome akasema inatosha mke wangu, twende nyumbani. Nikasema nyumbani? Akasema ndio nyumbani. Nikamwambia Diego, nilijua huji mume wangu. Akasema hata mauti haikuweza kunitenganisha na wewe Aniela. Ni mambo ya maandalizi tu ya kukupokea tu, na foleni ndio imeweza kunichelewesha. Naomba unisamehe kwa kukupa mawazo. Nyie, hapo mimi nilimkumbatia. Nilimkumbatia tu basi, alinibeba mpaka kwenye gari moja hivi. Kumbe alifika na gari nyingine afu sikuliona. Ndugu zangu walipanda, tukaanza safari. Muda wote nimemwegamia tu Diego wangu. Tulifika nyumbani, kulikuwa kuna bango kubwa getini limepambwa limeandikwa welcome home my wife Aniela. Nilijiona mimi ni mtu wa umuhimu sana. Kwanza nilifurahi mno kutoka moyoni, nilitabasamu pale, nikambusu Diego, nikamwambia asante mume wangu. Gari lilisimama mbali kidogo na geti. Mara wakaja wakaka wamebeba kijumba hivi kizuri, wakaweka pale. Nikaona purukushani. Nikasema nini kinaendelea mume wangu? Akasema naomba tutushuke. Nikasema sawa. Kweli tulishuka, akanibeba mpaka kwenye kile kijumba. Ndani kulikuwa kuna dishi lenye maji na kiti kidogo. Pia kuna sabuni ya kunukia kuogea maji, kuna dodoki pembeni, kuna nguo. Diego akasema mke wangu, unajua umetoka sehemu sio nzuri na hatutaki we urudi kamwe kule. Hivyo matatizo yote tunayaacha nje kwa sababu tunaenda kuingia kwenye nyumba yetu. Naomba tuoge wote mke wangu na ndipo tuingie ndani. Nikamwambia sawa, lakini watu si wanatushangaa. Akasema kwanza hakuna anayeona, alafu pili mke wangu ulisema unaniangalia mimi tu. Sasa kwa nini unawaza watu wengine? Nyie hapo nikambusu, nikamwambia Diego asante kwa yote. Diego kwanza alinitoa nguo naye akatoa nguo. Kiukweli tulitamaniana. Nilimtazama tumboni, alikuwa na kovu, nikalishika. Akasema mke wangu usiwaze mbali, nitazame mimi usoni. Nikamwambia sawa. Kwa nilikaa kwenye kiti, akaniogesha na mimi nikamuogesha, japo mwenzangu alikuwa na hali mbaya mno.
Diego mdogo alikuwa amekasirika, muda wote kasimama kama mlingoti wa chuma. Tulimaliza pale tukapakana mafuta tukavalishana. Mimi nililetewa kigauni kizuri japo nilikonda sana ila kilinipendeza mno. Tulimaliza pale, Diego aliita wale wakaka wakatoa kile kijumba wakaeka pembeni. Mmoja akasema mafuta ya taa. Diego akasema tuchome nguo hizi ulizotoka nazo huko. Nikasema sawa. Kwa tulizitia moto zile nguo nilizotoka nazo jela. Ndipo hapo nikabebwa na Diego sasa mpaka ndani ya geti. Jamani, bustanini kulipangwa vizuri, kulikuwa kuna watu, mziki wa dini ulilindima, vyakula vilinukia. Nikamwona Charity yuko busy kuelekeza watu namna ya kupanga vitu. Mara nikasikia pale, mwanangu Aniella, umeona ukuu wa Mungu, si ndio? Nyie, alikuwa ni mchungaji wangu, alikuwa ananisaidia huduma nikiwa niko kule jela. Nilifurahi kumuona, nilimkumbatia, tukasali pale na kisha tukaungana na wengine sasa kwa ajili ya kusherehekea. Mchungaji alifanya ibada na kisha tukala na kunywa, japo mimi niliwahi kuchoka kusema ule kweli. Kwa nikamwomba Diego nikapumzike, na Diego akasema sawa, hakuna shida. Aliniagia pale kwa watu na kisha tukaenda zetu chumbani. Sasa tuliingia, mimi nikamkumbatia Diego nikamwambia, my love, nakupenda sana, asante kwa haya yote. Umewezaje kunikutanisha na ndugu zangu? Nilisikia wanakutafuta baada ya kuambiwa kuhusu nyumba uliowajengea na huduma za afya. Yule mama uliyemtuma aliwaambia hivyo, walikuwa wanakutafuta sana. Na niliwachunguza nikajua hawa wana nia ya dhati, na ndio nikajitokeza kwao na nikawaambia kuhusu wewe. Mke wangu, unajua dunia imewafunza wale na wanajuta na wanakupenda, na ndio maana nimeona ni vema mkawa karibu, na naamini wazazi wenu huko waliko watafurahi. Nikamwambia asante sana bebe. Basi pumzika mke wangu. Nikamwambia tupumzike wote kwani? Si unajua nimetoka jela mume wangu. Nina kijela. Mke wangu nakuonea huruma. Nilivyokuwa namna wewe kwa hali yako hivyo jinsi ulivyo, nisije nikakuua. Ngoja ukae sawa kwanza bebe, au unasemaje? Kabla hajamaliza pale nilimkatiza nikampa bonge la busu, alafu nikamwambia mimi ni mkeo. Una haki ya kunifanya chochote. I want you dad. Come please. Diego kusikia hivyo hakulemba nye. Aisee, mechi ilianza kuchezwa pale. Ilikuwa ni mechi kali vibaya mno, hatukuongea kitu tena zaidi ya matendo tu mpaka tukapitiwa na usingizi. Tulikuja kuamshwa na kelele za mtoto analia mlangoni akitaka kuingia chumbani kwetu, lakini dada Alinda alikuja pale akawa anamzuia. Kulisha kucha hapo. Nilijizoazoa pale nikavaa nikatoka. Dada Alinda akasema mwanao ni msumbufu sana huyu jamani. Mimi nikacheka nikamwambia huyu karithi kwa mama mkubwa wake Alinda. Huyu msumbufu. Kwa tukacheka pale akasema vipi umeamkaje lakini mdogo wangu? Nikamwambia nimeamka salama dada. Japo siamini kama nipo uraiani tena, lakini kuna muda nahisi ni ndoto. Dadangu akaniambia hapana, amini hivyo mdogo wangu. Nikasema sawa. Kwa nilimchukua pale mtoto nikaenda kuongea ongea pale na kina Alinda na kina dada Salome ambao niliwakuta walikuwa wanaongea vizuri tu, na nilifurahi sana kuwaona kusema ule kweli. Nilimwandalia Diego pale chai nikampelekea chumbani. Alifurahi sana Diego. Ndugu zangu walikaa kama siku tatu, tulikuwa tunayaongea mengi tu, wakarudi baadaye makwao, na siku zote hizo mamake na Diego sikumuona, ila nikaamua kumuuliza Diego kuhusu mtoto aliyezaa huko nje. Nikamwambia baby, naomba nikuulize kitu. Okay, sawa mke wangu, uliza tu. Nikamwambia mume wangu una mtoto nje ya ndoa zaidi ya huyu wa kwetu, si ndio? Hapana, mimi na huyu tu mmoja ambaye nimezaa na wewe. Kweli? Sikudanganya mke wangu. Alafu kwa nini nikakujaza huo ujinga? Hapo nilimtazama Diego vile sasa nilishaamua kumtizama yeye tu, hivyo nisilete ujinga wa kuto kumwamini amini na kumficha ficha. Nikamsimulia tu kuhusu mamake alivyokuja kuniona na mikwala ya mamake. Diego akasema sikiliza mke wangu, naomba nitazame mimi. Sawa? Mama amepitia magumu kwa sababu yetu, naomba jitahidi kumuelewa, lakini usimsikilize. Najua ipo siku tu atakaa sawa, tumpe tu muda. Wewe nitazame mimi mumeo. Nikasema sawa. Kwa hapo nikaongea na Diego kuhusu mama Anne kule jela, mkasa wake ulivyokuwa, na nikaomba amsaidie kwa sababu ni mtu muhimu sana kwangu na alionewa. Diego akasema sawa. Diego aliongea na mwanasheria, wakakubaliana kuanza kuichunguza kesi. Nilienda kumsalimia na kumpelekea chakula. Mama Anne alikuwa anafurahi sana. Mwezi ulipita tangia mimi nitoke jela. Siku moja nilikuwa niko nyumbani, niko tu peke yangu. Mtoto alienda shule na mume wangu alikuwa yuko kazini. Mara simu yangu iliita. Nilirudishiwa simu mara baada ya kutoka jela na sikubadili namba. Kuicheki namba ilikuwa ni ngeni. Nikapokea nikasema halo. Upande wa pili ukajibu hello. Aniella, unaongea na Johansen hapa. Kwanza nikashtuka. Johansen akasema mbona kimya mpenzi? Leo nilikuwa najaribu hii namba, nikashangaa inaita. Nikamwambia unasemaje Johansen? Ulinikimbia, nimekutafuta sana. Nikamwambia sikiliza Johansen. Najua ulikuwa unanifanyia. Ulikuwa unanipa vidonge vya ukichaa kunichanganya akili yangu, na nikupongeze tu ulifanikiwa.
Maana ilisababisha nimchukie mume wangu nimpendaye na kumpoteza mtoto wetu. Hivyo Johansen, sina chako, huna changu. Hivyo naomba usinitafute tena. Usijidanganye wewe. Nataka uje Dodoma haraka, utake usitake na uje Dodoma. Nisikilize, siji. Oh, una uhakika uje? Nikamwambia ndio siji. Mjinga wewe. Unajidanganya sana wewe. Kama unataka kujua ukweli kuhusu mtoto wako wa pili na kama unataka kumuona basi utakuja. Nataka uje kimya kimya, usimwambie mtu. Ukithubutu kusema hutomuona mtoto wako huyo milele. Johansen alipozungumza hivyo akakata ile simu. Alikata simu Johansen. Nyie. Alivyokata ile simu mi wala hata sikutetereka. Naanzaje kuumia wakati mimi nina mume? Nikampigia Diego nikamweleza. Diego akasema mjinga huyo. Amekupigia simu muda gani? Nikamwambia muda fulani. Akasema nitumie hiyo namba yake. Alafu mtumie ujumbe kwamba unaenda huko Dodoma, sawa? Nikamwambia, alafu nikishamwambia hivyo akasema huyo mpuzi ndo mwisho wake sasa umefika. Tulikuwa tunasubiri tu ajichanganye. Naona tayari sasa ndege kashaingia ndotoni. Nikamwambia unakumbuka ile ndoto niliyokuambia? Diego, vipi kama ni kweli mtoto yuko hai? Mtoto tutampata tu mke wangu. Hata kama wakisema yuko chini ya jiwe. Hivi unavyotakiwa tu tujue tu jiwe gani. Na moja kwa moja tutamtafuta tu mtoto, na mimi nitafanya hivyo. Nikamwambia okay sawa. Kwa hiyo akanielekeza nini cha kufanya na kitu gani ambacho natakiwa niweze kukizungumza kwa Johansen, huku akiendelea kunihakikishia kwamba ni chat naye kwa message, hata kama akipiga basi mimi nifanye ni rekodi maongezi. Nikamwambia okay sawa. Weza amini, muda ule ule nikamtumia message. Nikamwambia Johansen, ni vipi kama mimi mtoto wangu yupo au tu unataka kuweza kunisumbua mimi kwa kunitishia? Johansen hakujibu huo ujumbe. Nikatuma message nyingine, nikamwambia siji na hauna jipya. Johansen akaniambia wewe usinijaribu. Sawa eh? Usinijaribu. Siku ile ulioneshwa maiti feki. Safari sasa utaoneshwa maiti ya ukweli ukweli. Na nimekwambia njoo haraka, usinijaribu. Wewe unajifanya mjanja. Umenitoroka kwenda kwa bwanako, mkafichana huko, ukajifanya huko jela, mkaniundia zengwe kumlipa dokta anitaje kwenye upuuzi ili nifukuzwe kazi. Huyo bwanako mimi haniwezi na hanijui mimi vizuri. Safari nitamuonesha. Napajua mnapoishi, nimefika na ninajua mengi sana. Johansen alipotuma ujumbe nikamjibu, nikamwandikia kwamba anakuja, lakini sielewi ni kwa nini unamchukia sana wakati unajua kabisa yeye ni mme wangu. Hata kama ni mme wako, kosa lake ni kukutizama kimapenzi, na wewe ukawa ni mjinga na ukamwamini. Nimefanya kila njia ili uwe wangu sababu nakupenda, lakini hukuwahi hata kunitazama. Fanya haraka uje huku Dodoma, sina muda wa kuchati mimi. Nitajibu meseji zako ukifika huku. Kumbuka sitaki umwage mtu, ondoka hapo kama ulivyotoroka kwangu. Nikamwambia okay sawa. Nikamtumia hayo message Diego. Diego akaniambia okay mke wangu, nisubiri natoka kazini tunaenda. Nikamwambia si atakuona sasa? Akasema hawezi kuniona mke wangu wala hata usijali. Nikamwambia okay sawa baba. Baada ya lisaa kweli Diego alifika, tukajiandaa na kuanza safari, japo tulikaa siti tofauti na Diego. Nikiwa niko njiani nilimtumia ujumbe Johansen ya kwamba nakuja. Akasema tuma picha. Nikajipiga pale selfie kisha nikamtumia. Akajibu poa, nitakupokea stendi. Nikamwambia okay sawa. Kweli nilifika stendi mida ya saa 2 hivi usiku. Nilimkuta Johansen pale. Akanipokea kwa kumbato. Nilishangaa mara mwanga ukatumulika pale ukazima. Nikasema nani tupige picha? Akasema achana naye mshamba huyo. Hapo tukaingia kwenye gari yake mpaka kwake. Tukaingia. Likawa linanikumbatia kumbatia. Nikamwambia Johansen, nimekuja kwa jambo moja, tunaomba uniambie kuhusu mtoto wangu. Mtoto yupi? Kwani wewe una mtoto wewe? Nikamwambia Johansen, mimi sio katuni. Umenitoa kwangu kuja huku alafu unaniambia nini? Nimekutoa kwako, kwako wapi? Wakati nakumbuka uliniambia umekubali kuanza maisha na mimi. Mtoto wangu anakulilia kila siku. Umekuja kuishi sasa, shida nini? Nikamwambia sikiza Johansen, mimi ni mke wa mtu. Sikuwahi kuachika na nilikubali kabla sijajua mipango yako, na nilidhani kwamba nitamsahau Diego, lakini sikuweza. Sikuweza kukupenda wala kuwa na wewe Johansen. Naondoka zangu. Unasemaje wewe? Wewe kwa mimi unipende? Sikiliza wewe malaya wewe. Anayekupa mamlaka ya kuniambia hayo maneno ni nani? Nilikuweka kwenye kundi la wanawake wa heshima, lakini umekuwa kama yule yule mwanamke mshenzi aliyeniambia anipendi na hajawahi kunipenda. Alikuja kwangu kwa sababu ya pesa tu, na unajua nini kilimpata?
Hapo Johnson anaongea maneno huku akiwa anatokwa na mishipa. Mjua mpaka niliogopa. Nikamwambia naomba niende Johnson. Sikiliza wewe hapa utoke, unanisikia wewe? Utatoka hapa ukiwa uko maiti. Si hutaki kunisikiliza wewe? Njoo hapa. Hapo akanikamata mikono, akatoa kamba mfukoni mwake, akanifunga miguuni na mikononi. Nilikasirika, nikamwambia Johnson, na ndio maana sikupendi wewe, ni mnyama, ulitaka niwehuke, ukawa unanipa midawa na kuchukia. Hapo Johnson akanisukuma nikalala chali, akaja juu yangu akaanza pale kunibusubusu. Niliona kinyaa, nikamwambia niache, niache. Alinizaba makofi kisha akaniambia unadhani wewe ni mwanamke pekee kwenye dunia? Kwanza umekondeana, umechoka huko kama mzee, univutii. Nataka kukukomesha tu. Nikamwambia uje nikomeshe. Na huna jipya we mshamba. Mimi mshamba si ndio? Basi sikia, mimi Johnson unayeniona mshamba ndiye niliowaambia wakupasue mtumbo wako watoe mtoto baada ya kukuchanganya hilo bichwa lako na madawa ukawa kama chizi. Mimi huyo huyo ambaye unamuona mshamba nikagawa kitoto chako na kukuonesha mwili feki, na ulivyokuwa mjinga ukaingia laini. Aniella, mimi sio mjinga, na mimi ndo sababu ya kukuachanisha we na mume wako. Kama niliweza kumuua mke wangu baada tu ya kujifungua, sembuse wewe, nakwambia hivi, utakaa hapa na utakuwa mke wangu. Kama sasa hivi nakutoa nguo zote nipate haki yangu, mshenzi mmoja wewe, na utalea mtoto wangu. He! Maneno ya Johnson mjue alinifanya nikashtuka. Kumbe ndo aliyoyafanya haya. Mtoto wangu yuko wapi Johnson? Yuko wapi mwanangu? Hapo sasa nikawa nimefoka. Yeye akanivamia akaanza kunishikashika pale, mara mlango bana ukagongwa pale mlango wake. Koko, koko. Johnson akashtuka akaenda kufungua, waliingia watu 6 wenye magwanda. Mmoja akaja akanifungua mikamba akanipa pole. Wengine waliobaki wakamkamata Johnson wakatoka naye, na ndipo akaingia Diego sasa. Maskini Johnson hakujua kwamba mimi nilivalishwa waya. Kila alichokuwa anakiongea ulikuwa ni ushahidi, ambapo ule waya ulikuwa unarekodi kila kitu. Kweli nimeamini ndege mjanja unaswa kwenye tundu bovu. Diego alinikumbatia akasema, mke wangu, nimempata nesi aliyekuwa kazini siku unaofanywa upasuaji. Twende kwake. Nikamwambia unapajua? Akasema ndio nakujua. Nimeshaelekezwa. Kwa tulitoka pale safari mpaka kwa huyo nesi. Tulifika tukagonga mlango. Akaja akatufungulia. Kwanza alivyoniona yule nesi alishtuka sana, akawa anafunga ule mlango. Sisi tusiingie. Diego akawahi pale kwa mguu, akaeka mguu. Yule dada akashindwa kufungua ule mlango. Diego akasema sikiliza, tumekuja kiustaarabu sana, usitake tutumie nguvu. Yule mama ndo akachia pale mlango tukaingia. Diego alitoa pale kitambulisho akamuonesha yule mama. Yule mama alishtuka sana. Diego akasema najua unamjua huyu dada hapa. Na unajua kilichotokea siku anayofanya upasuaji. Najua una familia hupendi kuiona inakuwa bila mama. Hivyo ukweli wako utatupatia sisi moyo wa kukusaidia kwa sababu kilichotokea ni uhalifu. Nyie, yule mama kwanza alikaa chini kabisa. Akasema ni kweli, najua nina familia, naombeni mnisikilize. Huyu dada aliletwa hapa akiwa yuko hoi kwa dawa alizopewa. Johnson alitupatia zile dawa kwa kitisho na akatuamuru tumfanyie upasuaji, mtoto tukamtupe, lakini niliona huruma, hivyo mtoto nilimchukua nikaamua kuishi naye. Lakini Johnson nilimwambia nimempeleka kituo cha watoto wenye uhitaji. He? Hapo mimi niliposikia story kwanza moyo wangu ukaruka, nikamwambia mama, mwanangu kwa yuko wapi? Yule nesi aliingia chumbani akatoka pale na mtoto. Jamani, mtoto alikuwa kafanana na Diego mno. Yaani huwezi kuuliza. Nyie, nikaita mwanangu. Nilimfuata pale nikamchukua yule mtoto. Mtoto alikuwa hanijui, hivyo alianza kulia. Nilijitahidi kumbembeleza lakini wapi. Diego alimchukua akazunguka naye akanyamaza. Diego akamwambia yule mama, kwa bahati umfungulie mashtaka na anashukuru kwa kulea mtoto wetu. Yule mama alikubali japo alikuwa na huzuni. Sikuamini mimi kuhusu mtoto huyu yani. Nyie walimwengu nyie ni hatari nyie. Nilimshukuru sana Mungu, tukarudi daa na mtoto. Kwa maisha yakaendelea. Lakini mwezi kuamini nilijifunza mengi sana katika ya maisha. Mimi na mume wangu tulifunga ndoa takatifu ya kanisani, huku nikiwa nimepatana na ndugu zangu, na nilimkumbuka Diana. Nikamhusisha tia Diego story ya Diana, akasema akija kujua nina mawasiliano na watu wa Gerard basi ataniacha. Diego ndio alichoniambia, akija kujua kwamba nawasiliana na watu wa Gerard ataniacha. Wewe nani anataka mimi niachwe na Diego? Aka mwanasheria alihangaikia kesi ya mama Anne, akakusanya taarifa na kisha akakata rufaa. Nyie, mama Anne alitoka kwa kushinda ile kesi. Nilienda kumpokea nikakaa naye wiki kwangu, akapata ndugu zake akaenda. Na nilimshukuru sana Mungu. Charity nyie alibaki kuwa rafiki yangu mkubwa tu, na alihamia naye Dar es Salaam, hivyo tukawa marafiki. Nilizaa watoto wengine hao watatu haraka haraka kukuza ukoo. Na kama kauli ya mume wangu alisema tuko nje ya muda, nampenda mume wangu jini Diego, namtizama yeye, mimi namtizama yeye tu. Japo mama mkwe hakunipenda sana. Afu nyie, Nitasahau Johansen alishtakiwa bana kwa mujibu wa sheria. Alishtakiwa kwa mujibu wa sheria. Maisha yenye haya. Basi ndio kego hivyo. Haya, bwana msikilizaji, mambo matamu, mambo imefika tamati, mzigo mtamu wa kuitwa Aniella. Naamini kuna mengi utakuwa umejifunza. Huu mzigo bwana umetoka kwake Lisa Mwala. Mpaka kufika hapo ndo mwisho mwa hii simulizi. Mimi naitwa Ankojay la kusimulia na nikwambia asante. Bye bye.